Meneja wa Diamond Platnumz lakini pia akiwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale ametangaza kwamba record label ya Wasafi hivi karibuni itaenda kusaini wasanii wawili wapya. Yes, hii ni taarifa mpya ambayo imetoka kwa meneja huyo wa Diamond Platnumz ambaye ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuweka wazi taarifa hiyo. So kuna watu wawili bwana hapa wanaenda mjini hivi karibuni, na Babu Tale amesema kwamba zoezi hilo litasimamiwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA. So watakuwa upande wa COSOTA lakini pia upande wa BASATA. Usainishaji wa mikataba kwa sasa hautokuwa wasiri tena, ila COSOTA pamoja na BASATA watahusika katika kusaini mikataba hiyo kuepusha changamoto ambazo zimejitokeza hapa katikati. Na Babu Tale amemalizia ujumbe wake kwa kuandika ujumbe kwamba unaona kwamba kuna kitu ambacho wameona kwamba bora waendelee na hii biashara, safari lazima iendelee, shughuli ya kusaini wasanii, kusaidia wasanii lazima iendelee. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Babu Tale ameposti picha, of course ni logo ya WCB, na kuandika kwamba hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga lebo ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA na BASATA. Muziki ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi, hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Hashtag the Black Godfather. So changamoto zozote ambazo wanazipitia wao kama WCB hazitositisha wao kuendelea kusaidia wasanii, na sasa hivi wanaenda kutambulisha wasanii wapya wawili. Yes, tutafahamu ni wakina nani hao ambao watasainiwa Wasafi, lakini pia mkataba huu sasa hivi utakuwa chini ya COSOTA na BASATA, yani wao ndio ambao watakuwa wamesimamia na watakuwa upande wa msanii kama mashahidi wa huo mkataba, ili kesho yakija kutokea na ya kutokea, basi msanii asianze kurudi tena COSOTA wala BASATA, kwa sababu wao wenyewe ndio walikuwa mashahidi katika kusaini mkataba huo husika. WCB imepoteza members watatu mpaka sasa, imempoteza RAYVANNY, imempoteza Harmonize, imempoteza Rich Mavoko ambaye alikuwa mtu wa kwanza kuondoka chini ya lebo hiyo, na lebo sasa imebaki na wasanii wachache ambao ni Queen Darleen, Diamond Platnumz yeye mwenyewe akiwa kama mkurugenzi, lakini pia Lava Lava pamoja na Mbosso na Zuchu. So hao ndo wasanii ambao wapo WCB mpaka sasa. Na tetesi zilikuwepo ni kwamba mtoto wa marehemu Banza Stone, Hanstone, pia alikuwa amesaini na WCB, lakini kuna mambo ya kuwa sawa wakawa wameachana naye, na RAYVANNY ndiye ambaye amefuata kuondoka katika lebo hiyo. So sasa hivi wanaenda kuongeza tena members wawili ili kuweka lebo iweze kuwa strong zaidi na muziki mzuri uzidi kutengenezwa hapa Tanzania.